Kwingineko, ajuza kutoka kijiji cha Umoja Kiwanja Ndege, kata ya Lugari, kaunti ya Kakamega, anakadiria hasara baada ya wahalifu kupora mali yake kutoka kwenye nyumba yake kabla ya kuiteketeza. Huyu hapa Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na Metrini Msimbi, wahalifu hao waliingia bomani mwao mwendo wa saa 9 alfajiri na kutekeleza uhalifu huo katika nyumba ya mamake mkwe kabla ya kuiteketeza nyumba hiyo. Kulingana naye, ajuza huyo kwa jina Zipora Kivishi alikuwa amesafiri kuelekea kaunti ya Vihiga.
Jirani ndiye aliniamsha kama nyumba imewaka moto. Kutoka nje nikapata nyumba imewaka moto, hata nikashindwa nianzie wapi na nimalizie wapi. Niliamua kupiga manduru, majirani wakakuja. Tuliingia kwa hiyo nyumba ya mama, tukapata nyumba imechomeka moto, imeshika moto vizuri kabisa. Walipoingia kwa hiyo nyumba walibeba, kuna vitu kadhaa walibeba na wakaenda nazo, na wakati walichoka na kubeba na vitu zingine wakaamua kuchoma hiyo nyumba.
Niliamka kitu saa 9 hivi kutoka nje, nikaona moto mingi sana kwa jirani. Kuangalia nikaona nyumba imeshika moto. Kuanza kung'ang'ana na majirani.
Naamka nakuja napata huyu mama anapiga nduru, moto imewaka, moto imewaka nyumba yote, maji kwa nyumba yake hakuna, kwangu hakuna. Nilikuwa na mgonjwa hata hatukubeba maji jana. Kukimbia kwa kisima. Kisima kitamfurute mfanye nini, vitu ziliungua zote.
Juhudi za pamoja za majirani zilifanikisha kuuzima moto huo, huku wakazi wakilalamikia kuzorota kwa hali ya usalama eneo hili.
Tukaita majirani wakatusaidia, tukafaulu kuuzima moto huo.
Wameiba mashini ya jirani pale juu. Leo kuamkia leo ni mimi, hatujui kesho atakuwa nani. Na sasa wameanza vibaya kuwakisha manyumba moto, which means tutachomekea ndani ya manyumba.
Saizi tumeibiwa, tumechomewa nyumba, hakuna serikali yoyote mwenye akaapa kama sio nyumba kumi peke yake. Juzi mimi nimefunjiwa nyumba nikaibiwa power saw ya kukata miti. Hakunako yoyote mwenye anashughulika, wanasema endeni tutapata mwizi.
Msako wa wananchi ulifanikisha kukamatwa kwa mshukiwa ambaye alipatikana na baadhi ya mali ya wizi kabla yake kuokolewa kuadhibiwa hadi kifo na maafisa wa usalama.
Tumefanya upelelezi, tumepatilia mahali penye mattress ilienda, tumepata mmoja.
Je, wasaidie huyu mshukiwa wao huyu. Kama mimi mama mwenye nimesaa, nimeibiwa, tumechomewa, tunaenda wapi? Sasa saizi wametungilia sisi wamama na wasa wetu walienda kufanya kazi. Twende wapi? Tumechoka serikali.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Kwingineko, askofu